Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Kama huja subscribe make sure una subscribe, na vilevile kama huja share make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako make sure unaachilia comment ya kwako ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia. Na karibu. Rais William Ruto ametangaza kutoa shilingi bilioni 2 za kununua chakula cha msaada na maji kusambaza kwa wale ambao wanakabiliwa na baa la njaa kutokana na ukame. Akizungumza kwenye ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amesema serikali itashirikiana na washirika wake wa kimaendeleo na wa kibinafsi ili kuongeza pesa hizo hadi shilingi bilioni 10. Sasa shilingi bilioni 2 za hivi punde zimetolewa baada ya shilingi bilioni 3.2 za awali ambazo serikali ilitoa kununua chakula cha msaada. Kiongozi wa taifa amesema ana mikakati ambayo wanaweka kusaidia kuokoa maisha katika maeneo yenye ukame. Ruto amesema shirika la Msalaba Mwekundu limetengewa shilingi milioni 260 ambazo watatumia kufadhili mipango ya kuokoa maisha ya watu ambao wanakumbwa na baa la njaa. Pesa zingine shilingi milioni 200 zitatumika na shirika la KWS kuhakikisha kwamba wanyama wa porini wanapata maji katika mbuga za hapa nchini. Wakati huo huo, serikali kupitia Wizara ya Kilimo imetangaza kutenga shilingi milioni 350 za kununua mifugo waliolemewa na njaa kama njia moja ya kuondolea hasara wafugaji ambao tayari wamepoteza maelfu ya mifugo kutokana na ukosefu wa chakula cha mifugo. Aidha, viongozi wa kaunti ya Kajiado wakiongozwa na gavana wao Joseph Ole Lenku wamesema kwamba watasaidiana na serikali ili kuwasaidia wananchi. Naam, ndivyo mambo ilivyo wakati ambapo Kenya inapokumbwa na ukame. Sasa serikali imehakikisha kwamba inaweka mipango ya kuwakomboa wananchi kutokana na baa la njaa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na uamuzi wa Rais William Ruto kutoa hela hizi ambazo zitakuwa zinasaidia Wakenya ili kupambana na baa la njaa? Achilia pale comment ya kwako, na vilevile kama hujashare make sure una share, na vilevile kama hujasubscribe make sure una subscribe, na vilevile achilia comment ya kwako kwenye video zetu ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia.